Karibu tena mtazamaji, kama nilivyokuwa nimekueleza hapa awali, mada hii leo ni dhulma dhidi ya watoto, ikiwa sasa tunatarajiwa kuingia kwenye ule msimu ama kile kipindi cha siku 16 cha kuangazia dhulma katika jamii, dhulma za kijinsia. Karibu sana mtazamaji, mimi ni Agnes Gakunga na kwenye studio siko peke yangu, ninao wanadada watatu ambao kwa kweli wanaufahamu kuhusiana na haki za watoto, dhulma za watoto, ni akina nani wanazoziendeleza na ni watoto wapi ambao wako kwenye hatari kubwa. Watakuwa wanatuchorea picha, taswira kamili ya jinsi hali ilivyo kimataifa na pia katika kaunti. Ninaye Vivian Mangoli ambaye ni afisa wa watoto idara ya ulinzi wa jamii ndani ya Wizara ya Leba. Karibu sana Vivian.
Asante.
Haya, pia tuko naye Alberta Wambua, yeye ni mkurugenzi mkuu kituo cha kushughulikia waathiriwa wa dhulma za kijinsia hospitali ya Nairobi Women's. Karibu sana.
Asante sana.
Na pia tunaye Fatuma Mohamed, yeye ni mtaalamu wa maswala ya jinsia. Karibu sana Fatuma.
Asante sana.
Kama nilivyokuwa nimewaeleza, nyinyi ni wataalamu kuhusiana na haki za watoto pamoja na jinsi dhulma zinavyoendelezwa, takwimu mko nazo kimataifa na pia katika kule mashinani kwenye serikali za kaunti. Tuanzie hapa, takwimu zikoje nchini? Nitaanzia na wewe Vivian, kwa sababu wewe uko kule Nairobi Women's, utakuwa unatueleza kulingana na zile takwimu ambazo mmekuwa mkizipokea tukilinganisha na jinsi mwaka jana ilivyokuwa na sasa, kabla hatujaingia hata kwenye ule msimu wa siku zile 16, hali ikoje kulingana na takwimu za visa za dhulma dhidi ya watoto ambazo mnaendelea kupokea?
Asante sana Agnes. Katika mwaka wa 2003 kutoka Januari hadi Disemba tulikuwa na waliopitia dhuluma za kijinsia walikuwa 3800. Kati yao 23 Januari mpaka Disemba.
Unamaanisha mwaka 2023?
Alafu watoto walikuwa asilimia 43. Kati yao asilimia 43 watoto, asilimia 87 walikuwa wasichana. Na zaidi yao wengi wao walikuwa wamepitia ubakaji wa watoto, wengi wao watoto walikuwa wamepitia ubakaji. Nikilinganisha na mwaka uliopita, yani mwaka wa 2002, mwaka jana walikuwa wamepungua kidogo, lakini hii haimaanishi kwamba hiyo hatari ya dhulma za kijinsia dhidi ya watoto haimaanishi kwamba imepungua, hapana. Huwa inamaanisha saa zingine huwa ni tasema social norms ama utaratibu wa community ama wa familia, ama saa zingine kwa mfano watoto wanaoolewa wakiwa watoto wachanga, hautasikia sana kama imeripotiwa na vitu kama hiyo. Ndio.
Na pia sasa kitaifa sasa, kwa sababu ametupa takwimu kulingana na sasa kile kituo ambacho anahudumu. Vivian, kwa sababu wewe uko ndani ya Wizara ya Leba, kumaanisha kwamba uko na takwimu kitaifa, hali ikoje?
Kitaifa tulifanya uchunguzi wa dhulma ya watoto mwaka wa 2019 na takwimu zaonyesha kwamba watoto wanaodhulumiwa, watoto wa jinsia ya kike ni asilimia 45.9 na watoto ambao wanadhulumiwa wa jinsia ya kiume ni watoto asilimia 56.1. Hawa ni wale ambao wamepitia ukatili katika utoto wao. Oh, yeah. So kuna aina tofauti ya ukatili. Kuna wale ambao wamepitia kudhulumiwa kimapenzi, kuna wale ambao wanadhulumiwa kimwili, na hizi takwimu pia ni tofauti. Tunaona ya kwamba watoto wa jinsia ya kiume ambao wamedhulumiwa kimwili tuko na takwimu 52.
Hapa unamaanisha kingo. Hapa unamaanisha kingo. Hapa unamaanisha kingo. Hapa unamaanisha kingo. Hapa unamaanisha kingo.
Ama kuumizwa, hiyo ni asilimia 52 kwa watoto vijana, asilimia 39 kwa watoto wasichana.
Kumaanisha wavulana wanachapwa sana.
Wavulana wanachapwa sana. Na waliodhulumiwa kimapenzi, watoto wasichana wanadhulumiwa zaidi, na kwa kulingana na uchunguzi huo tuko katika takwimu 18.6 watoto Wasichana. Na tunaona out of our 18.6 kuna wale ambao wamedhulumiwa zaidi ya mara moja, ni nukta asilimia 62 wamedhulumiwa zaidi ya mara moja. Sasa pengine hiyo inaonyesha kwamba labda kuna wale ambao wako katika uhusiano ambao haufai, wale ambao wanaozwa mapema kwa sababu wakienda hospitali wanasema labda mimi nimeolewa na pengine huyu ni mtoto wangu wa kwanza au wa pili, ambayo pia ni jambo ambalo sheria inakataa. Ndio.
Asante sana kwa kweli, mumeweza kutupa takwimu. Sasa Fatuma, kwa sababu wewe ni mtaalamu wa maswala ya jinsia, na hapa sana sana tunamwangazia huyu mtoto na dhulma na aina ya dhulma. Tunapozungumzia kuhusu dhulma za watoto tunamaanisha nini? Kwa sababu kuna yule mtazamaji angetaka kujua dhulma dhidi ya mtoto ni nini?
Asante sana. Ya kwamba dhulma ya watoto, kuna two types of abuse of a child. Ukiangalia wenzangu hapa wamezungumza wasichana na kuna watoto ambaye wako kwa shule. Ukiangalia constitution ya Kenya 2010 iko very clear. There is an act that 50, Article 53 inaongelea mambo za child right. Mtoto ni nani? Mtoto ni mtu yoyote ambaye ako underage. Mtu yoyote ambaye anafaa kwenda shule. Kama we ni kike ama yoyote ni watoto. Lakini saa hizi ukiangalia serikali vile wameweka hizo policy 2010 constitution, under 2010 constitution we have a child act protection law. Na hizo ukiona kuna watoto wako na haki ya kusoma. Hiyo ni lazima because serikali ndio wamesema hivyo, na serikali pia wako na jukumu ya kuhakikisha watoto wote lazima waende shule. Hapa ndio tunataka serikali pia uangalie, juu manake ukiangalia hizi act, mtoto kama haendi shule anaenda wapi? Na imezungumza kwa katiba yetu, education ni free. Mtoto kupata education ni haki yake. Hiyo ni number one. Number two, mtoto kupata access to healthcare iko under our constitution. Na ukiangalia 2022 act ambaye ilirekebishwa inazungumza mambo za dhulma ya watoto, inazungumza mambo za watoto kwenda shule, na hizo zote ukiangalia kuna wazazi ambaye hawataki watoto waende shule, na tuko na serikali ambaye wanafaa kuprotect watoto wetu. Watoto ni wananchi wote. Watoto hawafai kukua kwa street, watoto hawafai kukua kufanya kazi kama labor. Saizi ukiangalia kuna watoto wengi ambaye wanafanya biashara. Hata sisi tukienda sasa hivi you drive kwa barabara unaona mtoto anauza shule na anauza peremende ama anauza sweet, na ukiuliza mtoto kwa nini ako kwa barabarani, hiyo ni jukumu ya serikali ndio wajue mtoto anaenda wapi.
Ama anauza njugu.
Mtoto yoyote ambaye amezaliwa kwa hii nchi belong to the government because it's protect the law, it protects the kids. So shida ambaye saizi tuko nazo, tuko na katiba ambaye inasema mtoto anafaa kwenda hivi, lakini ukiangalia wazazi na community, hizo vitu zote hai happen. Juu ukiangalia kwanza sana sana mambo za FGM ni wasichana ndio, wasichana wadogo ndio wanakakatwa.
Wanakeketwa.
Ukiangalia mambo ya labor sana sana ni wasichana. Ukiangalia mambo za early marriage ni wasichana. So kama serikali tungefuatilia hizi mikakati tumeweka, watoto hawangepitia hii shida yoyote. So serikali ndio kwanza number one, we have to protect our kids from any violence, either sexual violence or any labor violence. Mtoto hafai kufanya kazi kama wewe ni 16 to 5 years. Na hiyo yoyote ukiangalia wazazi wengi hawana elimu ya kusema kuna sheria ambayo inasema watoto hawafai kufanywa hivyo. So NGOs ambayo tunafanya kazi nao, we are trying to make sure that we are sensitizing our mothers and our families to make sure that watoto waende shule. That's number one, because education serikali wamesema it's free. So if we implement the policies that we have, I think tunaweza punguza hizo za child labor and also child abuse.
Asante sana, umeweza kutueleza vizuri sana haki za watoto na pia haswa tatizo liko wapi, pengo liko wapi, kwa sababu umetueleza kwamba kuna katiba ndiyo iko, sheria iko, inaeleza bayana mtoto ni nani, haki zake ziko wapi, lakini mbona wazazi ni kutojua hizi haki ama ni kupuuza? Pia pale shuleni walimu ambao wako na wale watoto wanawahamasisha wale watoto kuhusiana na haki zao. Niwape mfano, kuna wakati pale tu nyumbani Mtoto wangu nimempa tu kibarua kidogo, alafu akaniletea kitabu akanionyesha, mam, hii kazi ambayo unanipa inakiuka haki zangu kama mtoto, wajua. Kwa sababu kuna vile walikuwa wameelezwa shuleni. Kwa kile kitabu kuna picha ambayo iko pale, na sasa mwenyewe anashangaa lile jukumu ambalo nimepewa, hiki kitabu pia kinanionyesha hivi. Kwa hivyo kumaanisha huyu mtoto kuna ule ufahamu ambao ako nao. Je, walimu wanatoa mchango jinsi inavyostahili hata kuwaelimisha wale watoto pale shuleni, iwapo mzazi labda mwenyewe anapuuza, mwingine labda hata hajasoma, mwingine anaendeleza kile ambacho pia alifunzwa wakati alipokuwa analelewa na mamake? Hali ikoje? Tuanze na Vivian.
Changamoto ni mingi. Kuna changamoto kadhaa nyumbani, pengine uchumi ni mbaya, na pale mahali unatoa stress ni kwa mtoto, unajipata umedhulumu mtoto hata kama hukuwa unataka. Nyumbani pia watoto wanadhulumiwa kimapenzi. Nyumbani pia watoto wanaachiliwa, tunaita neglect.
Na hapa wakatika kuachiliwa ni kukatiza kidogo, kwa sababu kwa kweli kwa hivi sasa gharama ya maisha imekuwa juu, watoto wako likizo, labda mzazi ataona mimi nina mtoto mmoja, labda ni wa kike ama wa kiume, hakuna haja kwa wakati wa hii likizo ya miezi miwili nikuwe na mfanyikazi wa nyumbani, wacha niache kama nimepika chakula asubuhi, chakula cha kutosha, mtoto nimwache na katuna angalie vibonzo kwenye runinga siku nzima kabla nirejee nyumbani.
Like,
Yule mzazi kumwacha yule mtoto anafanya hatia.
Ni hatia kumwachilia mtoto, ni hatia kuacha mtoto bila supervision, ni hatia. Lakini tunasema ya kwamba wazazi polepole tunawafunza jinsi ambavyo tunawahamasisha jinsi ambavyo wanafaa kulea watoto wao vizuri. Tumetoa kama serikali, tumetoa mwongozo wa kuwaelimisha wazazi juu ya uzazi chanya, positive parenting, ya kwamba positive parenting ni ya wazazi wote wawili, si jukumu la mama peke yake au baba peke yake, ni jukumu la wote wawili.
La baba.
Sasa vile ambavyo watasaidiana kulea watoto wao vizuri, kuwalinda watoto wao vizuri, ndio mkakati ambao serikali imeweka kwa sasa, kwa sababu tuna admit ya kwamba kuna shida pale nyumbani. Watoto wanaelimishwa shuleni, kwa sababu katika syllabus yetu CBC ambayo tunatumia saa hii, watoto wanaelezewa haki zao, wanaelezewa dhulma ni nini, wanaelezewa mahali pa kuenda ambapo wakipata dhulma. Na si shuleni pekee, hata kule kwa community, idara ya watoto inafanya kazi na idara ya jinsia inafanya kazi mashinani kuelimisha wananchi kuhusu haki za watoto na kuhusu dhulma na vile ambavyo tutafanya kazi pamoja kulinda watoto kupitia jinsi mbalimbali. So kuhamasisha wazazi ni moja yapo, ku make sure watoto wameenda shuleni, kwa sababu kuwa shuleni tunaangalia shule kama nafasi ambayo ina ulinzi wa kiwango fulani kwa mtoto, ni salama.
Mahali ambapo ni salama hata zaidi.
So tunaambia community ya kwamba ni muhimu kupeleka watoto shule, kwa sababu madhara mengi ambayo yanafanyika huku nje yanaweza kosa kumfanyikia akiwa wapi? Akiwa shuleni. Na nyumbani nayo ni jukumu la mzazi kulinda watoto. Lakini pia tunasema zamani tulikuwa tunalelewa na community. Jirani alikuwa anaangalia mtoto wa jirani.
Wa jirani.
Na sasa pia tunasema ni vizuri kuendeleza hayo maudhui kwa sasa, kwa sababu watoto wetu wanasomeshwa na vitu vingi, wanasomeshwa na mitandao, wanasomeshwa na yale mambo wanaona, kwa sababu wengi wanasoma kupitia kuona yale ambao wanaona kwa community. Sasa inaanza na sisi watu wazima, lazima tuwe mfano mwema kwa hawa watoto, na pia lazima pia tuweze kuangalia ni wapi ambapo watoto wanaenda, which dens wanaenda mahali wanakumbana na dhulma pia, kwa sababu uchunguzi unaonyesha kwamba dhulma huwa haifanyiki nyumbani pekee, inafanyika pia mahali pengine, shuleni, inafanyika kwa jirani. Wengine wanasema ya kwamba mara yao ya kwanza kudhulumiwa walidhulumiwa na a classmate, mara yao ya kwanza kudhulumiwa walidhulumiwa na mzazi, wengine walidhulumiwa na jirani, ama wengine walidhulumiwa na watoto wenzao. So inategemea Lakini kila mahali mtoto anaweza dhulumiwa kila mahali.
Kila mahali.
So ni jukumu la mzazi, la community na la serikali kuweka mikakati. Na serikali vile ambavyo mwenzangu amesema, imeweka mikakati ya sheria, imeweka mikakati ya polisi, imeweka mikakati ya miongozo ya kuwaelimisha wananchi.
Kwa kweli mtoto si wa mzazi peke yake, mtoto si wa jamii peke yake, na mtoto pia si wa serikali peke yake, ni wote waweze kuungana.
Ndio. Sio mzazi pekee. Ndio. Ndio.
Alberta, sasa nikigeuka kwako, wale watoto ama vile visa vya dhulma ambavyo mnapokea katika kile kituo, wengi wanaletwa na akina nani? Hawa waathiriwa wanaletwa na akina nani? Na labda wengi ni mara ya kwanza kudhulumiwa, ama ni wakati sasa hali imekuwa si hali, hata haiwezi fichika tena. Wengi wako wapi?
Asante. Katika kile kituo cha Gender Violence Coverage Center GVRC, kwa miaka kama 20 hivi wengi walikuwa wanaletwa na either majirani, watu tofauti tofauti, lakini miaka 3 zilizopita wengi wanaletwa na polisi. So highest referral wenye wanakuja katika kituo cha GVRC ni vituo tofauti nchini ni polisi. Wengi wanakuwa referred ama wanaelekezwa na polisi. Wengi pia naweza sema si mara ya kwanza, vile tu Vivian amesema, unapata kwamba ni repeated violence ama imerudiliwa, kwa sababu asilimia 80%, 80 wanakuanga vile tu amesema, wamedhulumiwa na familia yao, watu wa familia, marafiki au majirani, watu wa karibu kwa mtoto.
Ni watu wa karibu,
Mtoto hata toka leo nimesafiri kutoka mbali sana, mtoto hata safiri hiyo njia yote peke yake, atakwenda shuleni, nyumbani, pale anacheza, dukani, hapo tu karibu. Kwa hivyo ni watu wa karibu, watu wako familia. So hiyo hapa inachanganya watoto. Nyumbani tunawaambia sikiza mzazi, sikiza mtu mzima, wakikwambia hivi fanya. So anakuwa conflicted, anachanganyikiwa, huu tena ndio bado ananidhulumu, so nisiseme niseme. Saa zingine pia huwa wanatishiwa, naambiwa ukisema nitakuua, ama saa zingine wanapewa zawadi, shika hii sweets, alafu nakushika shika vitu kama hiyo, oh, usiseme utakuwa rafiki yangu. So ule mtoto anakuwa amechanganyikiwa juu ya maneno, so inakuwa imerudiwa rudiwa. So juu ya hiyo kufahamisha wazazi na pia kufahamisha for example walimu, na vile tu umesema hapo mbeleni Agnes, community yote lazima ielewe at the same pace. Asiende shule afundishwe vile umesema, asifundishwe child labor alafu akuja nyumbani wewe unashindwa, ah, vile mimi nililelewa Alberta tulikuwa tunachapwa. Mamangu alikuwa kwanza Saturday, Jumamosi ungekula mpaka saa 10 mpaka utara clean kila mahali, unajua.
Alikuwa anaweka chini mwiko.
So ni tofauti na vile pia yani kwa hii muda vile watoto wanalelewa ni tofauti sana. Ni more of negotiation, waelewe vitu kama hizo. Ni tofauti vile nalea watoto wangu na vile nilelewa. So lazima wote wahamasishwe. Nitakupatia mfano, tuko na program pale GVRC ya mashule ambapo unaenda shuleni una train walimu pamoja na Wizara ya Elimu, unawatrain, wafundisha basic counseling skills, pia hapa wanatengeza clubs au wenyewe wanaweza kuelezeana, kujadiliana mambo ya vile wana mwili zao zina, puberty, growth, sexual reproductive health and rights, vitu za gender based violence, vitu za child protection, ili waweze kujielewa. Vile mi nililelewa, sikuelezewa mambo ya sanitary pads ama vile unatumia kitu tu ukionekana umeanza kwa mtu mzima, niliambiwa tu nisicheze na vijana, ndio hivyo. Raundi lazima ikuwe tofauti. So tuko na hiyo program, alafu pia unaingiza wazazi waweze pia kuelewa. So hawa watoto venye umesema tu hapo mbeleni wanakuja kama hiyo violence imerudiliwa rudiwa. So the more una engage ama una create your awareness na una create njia pia ule mwalimu aelewe ni vipi naweza ona huyu mtoto ni jua amedhulumiwa, si ati tu ameanza kuanguka shuleni nianze kumchapa. Unaanza kuona kitu tunaita aggressive behavior hata nyumbani. Venye tu tumesema tulikuwa tunaongea hizo vitu na wazazi wetu. Sahii mtoto unajua, unamwambia mtu asikutouch, asikushike private parts ama sehemu zako nyeti kwa mfano, na mtu akikushika kuja uniambie, eh? Ufai kufanya hivi ama hivi, mtu afai ili aweze kuelewa na ukuwe na ile uhusiano wa karibu na mtoto wako, na pia walimu pia waweze kujua. Na in case nikiona signs, inaitwa self identification, naona mtoto kuna vile, ni wapi naweza pata usaidizi, ni wapi naweza ripoti, ndio pia jamii iweze kujua hapa ndio naweza ripoti. Ni jukumu langu, it's my mandate as an adult, nikijua mtoto wa jirani anadhulumiwa, ni hapa nafaa kwenda na nipate usaidizi. Alafu pia serikali na Shirika zenye Fatma amesema pia wanakuwa ready ama kunakuwa na hiyo response mechanism, yani referral pathway. Simu ikipiga, kwa mfano mtoto akidhulumiwa unapiga 116. Ni laini ya watoto unaweza piga Childline Kenya na wakuja wafanye rescue, ama 1195. Shirika kama yangu pale nafanya kazi pia tuko na hiyo line, unaweza lines tofauti unaweza piga, zinaitwa helplines. Na nani anaweza toa hiyo usaidizi? Na usaidizi pia ikitolewa ni aina gani ndio ikuwe survivor centered, child centered. Mtu asije pia akaenda akaripoti alafu unaogopa, unaona kama umekuwa re-traumatized, ni kama ni umeenda pia umekuwa victim blamed, unajua huyu mtoto so hiyo pia ina encourage ile reporting, ina encourage pia mwisho pale unataka haki, unataka haki kwa ule mtoto, kwa ile familia, ndio liwe funzo pia.
Asante sana Fatuma. Sana nikigeuka kwako, kabla hujaingia, kuna taarifa moja ambayo tulikuwa tumeangazia kutoka eneo la Nakuru ambapo mshukiwa mmoja anakabiliwa na zaidi ya mashtaka 30 ya kuwanyanyasa na kuwabaka watoto wengi. Waathiriwa wengi ambao walikuwa wamewaathiri walikuwa wamewadhulumu walikuwa ni kati ya umri wa miaka 14 na 17, na ametekeleza uovu huo kwa kipindi. Itakuwaje sasa mtu mmoja atatekeleza uovu wa aina hiyo kwa kipindi kirefu bila hata kujulikana?
Ya kwamba kwanza ukiona wenzangu vile wamesema, zile kesi wanayo receive huko GBV center ni kesi ambaye zimerudirudi. Juu huyu ni mtoto na hawezi kujiexpress most of the time, especially wasichana. Na mtu yoyote ambaye anadhulumu mtoto, serikali wanafaa kufunga huyu mtu, afai hata kupewa hiyo cash bill and all those things, because the moment I know kila mtu ako na right, constitution imepewa kila mtu, kuna bill of right, all those things. But ukiangalia mwenye anarudi rudi ni kama anaona once ukirelease achukue hiyo cash bill, anasema that hakuna kitu unaweza fanya tena, anarudi mwingine juu manake ashajua sheria na anajua yeye pia hafai kukaa kwa jela juu manake ako na right ya kutoka. Serikali wanafaa kuchukua issue ya watoto kama kitu ambaye is something like a terrorist. Vile saizi we are dealing with terrorists, hivyo ndio tunafaa kuchukua juu manake hao watoto ni the future of this country. If we leave them in the hand of such people, haitakuwa, hatutapata kenye tulikuwa tunahitaji kimaisha. Because kenye yoyote ambaye ni future ni vitu ambaye tunafaa kuweka nguvu zetu zote. So mi ningesema hizi cases za dhulma ya watoto lazima idiliwe kama terrorist, because it's a threat to the nation. This is our child. Mtoto si ya wazazi peke yake. Mtoto hana dini, hana rangi. Mtoto ni ya kila mtu. Mtoto wako ni wangu na wangu ni wako. Na serikali ndio kila kitu kwa hii nchi. Juu hizo sheria tukifanya saizi, ukisikia kuna attack ime happen, so umeona vile polisi all the units zinakimbililia. Tunataka pia kesi za watoto zihandoliwe kama a threat to the security. Juu ukiona saizi kuna watoto wengi, unaona mtoto ambaye 2 years anadhulumiwa na step grandfather or jirani, mtoto hawezi kujiongelesha. Msichana ambaye ako 4 years ama ako 3 years anakatwa hii ya FGM, anaenda wapi? It is only the government can give kids safe space, na hiyo safe space lazima serikali pia zile mkakati tumeweka to implement, tusiwachie wazazi, tusiwachie community, juu manake bado tuko na hii ya kusema community like where I came from, tunapenda kuficha vitu nyingi sana, lakini mwenye anadhulumiwa hapa ni nani? Ni mtoto. So serikali hawafai kuacha watoto ikuwe tu ya society peke yake, ikuwe tu like this is a nation issue. Yeah.
Asante sana Fatuma. Mtazamaji, kufikia hapo nachukua pumziko lingine fupi mno, baadaye tutarejea na kuendelea na mjadala.